Donald Trump ameshinda uchaguzi wa urais nchini Marekani kwa mwaka 2024. Trump ameibuka mshindi baada ya kumshinda mpinzani wake kutoka chama cha Democratic Bi Kamala Harris. Mgombea huyo wa Republican alipata ushindi mnono dhidi ya Kamala Harris unaomruhusu kurejea katika kiti cha urais wa Marekani. Trump ambaye alishinda uchaguzi wa 2016 na kupoteza ule wa 2020 alichukua uongozi mbele ya Harris ambaye alichukua nafasi ya Joe Biden kama mgombeaji wa Democratic zaidi ya siku 100 zilizopita. Kulingana na makadirio, Trump alishinda katika majimbo muhimu ya North Carolina, Georgia, Pennsylvania na Wisconsin ambayo yalimruhusu kupita kiwango cha chini cha kura 270 za uchaguzi ambazo zilimrejesha kwenye kiti cha urais. Huu ni ushindi mzuri sana kwa watu wa Marekani ambao utatuwezesha kuifanya Marekani kuwa kubwa tena, Trump alisema kabla ya uthibitisho rasmi alipojitangaza kuwa mshindi katika hotuba yake huko Florida mbele ya wafuasi wake na kuzungukwa na familia yake na mgombea mwenza Senator JD Vance. Tutasaidia kuponya nchi yetu, alisema mwanachama huyo wa Republican mwenye umri wa miaka 78. Marekani imetupa mamlaka ambayo haijawahi kushuhudiwa na yenye nguvu, aliongeza. Kampeni za Harris zilitangazwa saa chache mapema kwamba mgombeaji hatazungumza wakati kura zikiendelea kuhesabiwa. Trump ndiye rais wa pili kuhudumu mihula miwili isiyofuatana baada ya Grover Cleveland katika karne ya 19. Trump ameshinda utata wote uliokuwa ukimkabili kisheria na anarejea katika ikulu ya White House ambayo aliondoka Januari 2021 muda mfupi baada ya wafuasi wake kuvamia Capitol Hill, siku ambayo ushindi wa Biden ulithibitishwa na kushindwa ambako hakukubali kamwe. Sasa amerejea na kauli mbiu za kupinga uhamiaji na kuahidi kuboresha uchumi baada ya miaka mingi ya mfumuko wa bei. Mapendekezo yake ni pamoja na kufukuzwa kwa wingi wa wahamiaji wasio na vibali, kusitisha kile anachokiita ukaaji wa nchi hiyo na kumaliza vita vya Ukraine na Mashariki ya Kati. Kwa ushindi huu na kuthibitisha ushindi katika ngome zake kama vile Texas na Florida kwa mfano, alifikia kura 270 zinazohitajika akisubiri kutangazwa kwa matokeo ya majimbo mengine ambayo hayatapunguza chochote. Ushindi wake ni wa kiwango kikubwa zaidi kuliko ule wa 2016, kwani tofauti na 2016 dhidi ya Clinton, Trump pia ameweza kushinda kura za watu wengi. Trump pia atakuwa na faida ya chama cha Republican kurejesha udhibiti wa Senate ambayo ilikuwa mikononi mwa Democratic, hatua ambayo itamruhusu kuendeleza ajenda yake ya kisiasa. Baada ya ushindi wa Donald Trump, Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu na Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer wamekuwa miongoni mwa viongozi wa kwanza wa dunia kumpongeza Donald Trump kwa kushinda uchaguzi wa rais wa Marekani. Uchaguzi wa rais mpya si jambo kubwa tu kwa Marekani. Kiongozi mpya katika ikulu ya White House anaweza kubadilisha sera ya kigeni ya nchi na msimamo wake kuelekea marafiki na maadui zake kimataifa. Hivi ndivyo baadhi ya viongozi wa ulimwengu wameitika hadi sasa. Katika taarifa yake, Netanyahu ambaye amekuwa na uhusiano mgumu na Rais Joe Biden alizungumza juu ya kurudi kubwa zaidi katika historia, akiongeza kuwa kurudi kwa Trump ofisini kulitoa mwanzo mpya kwa Amerika, kujitolea tena kwa nguvu kwa muungano mkubwa kati ya Israel na Amerika. Afisa mwandamizi wa Hamas Sami Abu Zuhri alisema kuwa Trump atajaribiwa kwa taarifa zake kwamba anaweza kukomesha vita ndani ya saa chache kama rais wa Marekani. Tunamhimiza Trump kujifunza kutokana na makosa ya Biden, aliambia shirika la habari la Reuters. Waziri Mkuu wa Uingereza Sir Keir Starmer alisema, ninatarajia kufanya kazi na Trump katika miaka ijayo. Aliongeza, kutoka kwa ukuaji na usalama hadi uvumbuzi wa teknolojia, najua kwamba uhusiano maalum wa Uingereza na Marekani utaendelea kustawi katika pande zote mbili za Atlantiki kwa miaka ijayo. Lakini vile vile rais wa Ufaransa Emmanuel Macron pia alimpongeza Trump akisema yuko tayari kufanya kazi pamoja naye kama hapo awali kwa heshima na tamaa, kwa amani na ufanisi zaidi. Macron pia alisema kwamba alikuwa na mazungumzo na kansela wa Ujerumani Olaf Scholz juu ya kufanya kazi kutetea maslahi na maadili ya Ulaya wakati wa ushirikiano na Marekani. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz alimpongeza Trump akiongeza kuwa Ujerumani na Marekani kwa muda mrefu wamefanikiwa kufanya kazi pamoja na kukuza ustawi na uhuru pande zote mbili za Atlantic. Katibu mkuu wa NATO Mark Rutte alisema kuwa uongozi wa Trump utakuwa muhimu tena katika kudumisha ushirikiano wetu. Natarajia kufanya kazi naye tena ili kuendeleza amani kupitia nguvu ya NATO.
Donald Trump amekuwa akichambua muungano wa NATO akilaumu washirika wake wa Ulaya kwa kutolipa vya kutosha kwa usalama. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alisema juu ya X, "Nathamini kujitolea kwa Rais Trump kwa njia ya amani kupitia nguvu katika masuala ya kimataifa. Hivi ndivyo kanuni hasa inayoweza kuleta amani ya kweli katika Ukraine." Trump aliahidi kushinikiza Zelensky kufanya makubaliano na rais wa Urusi Vladimir Putin ambayo inaweza kuhusisha kupoteza eneo. Ukraine inahofia kwamba atapunguza msaada wa Marekani wa kijeshi na kifedha. Waziri Mkuu wa Italia Giorgia Meloni alimpongeza Trump katika chapisho kwenye mtandao wa X akisema Italia na Marekani zimeunganishwa na ushirikiano usiotikisika, maadili ya kawaida na urafiki wa kihistoria. Ni dhamana ya kimkakati ambayo nina hakika sasa tutaimarisha hata zaidi. Viongozi mbalimbali duniani wameendelea kumpa hongera Donald Trump kutokana na kushinda urais wa Marekani, na anakuwa rais wa 47 toka Marekani ilipoweza kupata uhuru wake mwaka 1776. Sasa tumeona Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu ameweza kumpongeza Rais Trump, na Netanyahu na Trump ni watu marafiki sana, na Rais Trump ambaye ni rais mpya wa Marekani, yeye bwana amesema kwamba atakomesha kabisa mzozo wa Mashariki ya Kati, lakini vile vile ataweza pia kufanikisha hata kukomesha mzozo wa vita vya Ukraine. Trump anatazamiwa kama ni jibu tosha kwa mizozo hii ambayo imekuwa ikiendelea kwa hivi sasa, lakini vile vile Trump anatazamiwa kwamba ndo muokozi wa migogoro ya sasa duniani. Hata mzozo wa Sudani pia Trump anatarajiwa kwamba yeye atakwenda kumaliza mara moja. Ukiachilia mbali hivyo, Rais Trump amekuwa na mfululizo wa kujuana na viongozi vizuri, kuanzia Rais Kim Jong Un wa Korea Kaskazini, lakini vile vile Rais Vladimir Putin. Pia Trump amekuwa na uhusiano wake mzuri, hata pia washaweza kukutana pale Urusi kipindi Trump ni rais wa Marekani. Lakini kwa hivi sasa Trump anakuja na uzoefu mkubwa tena kwenye serikali yake ya awamu hii ya Marekani, ambapo inatazamiwa kwamba Trump ataleta mabadiliko makubwa sana kwenye mizozo hii, lakini vile vile hata tayari viongozi wa Hamas na Hezbollah wameanza kuzungumza kwamba Trump hatakiwi kurudia makosa ya Biden. Wanashinikiza kwamba Marekani imekuwa ikimpatia silaha Israel kupambana na makundi haya ya dola ya Kiislamu ili kuweza kuchochea mzozo huo, lakini Trump amepewa alert kwamba asifanye makosa kama ambavyo Biden amekuwa akiyafanya, hivyo yeye aje kuleta suluhishi bali asiwe mchochezi wa mizozo hii ambayo imekuwa ikiendelea kwa hivi sasa. Sasa mtazamaji wa ZTV, hii ni taarifa ambayo inamhusu Donald Trump kuweza kushinda urais wake, lakini vile vile hata Netanyahu kuweza kumpongeza na viongozi wengine wa Magharibi. Magharibi ni mataifa ambayo yameungana kwa ajili ya kuweza kuanzisha umoja wa NATO, na NATO ni moja kati ya umoja ambao umejiwekeza kwenye ulinzi mkali sana wa kuweza kuzisapoti nchi ambazo ziko upande wao, na vile vile zimekuwa ni tofauti kidogo na nchi kama za Urusi, nchi za Kisovieti. Kwa hivi sasa bado watu wengi wanatazamia kwamba Trump atakuja na kauli gani nyingine, ikiwa kauli ya kwanza tayari amekwisha jitangaza yeye ni mshindi. Mtazamaji wa ZTV, kwa taarifa nyingi zaidi mtazamaji, basi ni kuombe usiache kusubscribe channel yetu, lakini kulike video zetu, kucomment na kushare ili upate taarifa zetu kinaga ubaga.